Mama yangu mzazi ndio wa kwanza kuzaliwa nyumba hii. Tunachozungumza hii nyumba hapa hakuna amani, hakuna utulivu. Hapa ni subira tu za msimamizi wa mirathi. Tunawaambia watoto wa Fatuma Saidi tumechoka wazazi wetu kutukanwa.
Kwa hiyo nyumba hii kuna msimamizi wa mirathi, kuna mtu amepewa na usia.
Naam, Waswahili wanasema macho hayafichi siri, husema yanokiona. Mtazamaji wa Global TV Online, karibu tukione ambacho mimi nimekiona na kukisikia. Tunaye bibi ambaye atajitambulisha, lakini kubwa na la zaidi atazungumza namna gani moyo wake unavunjika vipande vipande kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Kubwa na la zaidi, mali tunatoana roho kwa mali zilizoachwa.
Mimi niliolewa na mwanawe Fatuma binti Mohamed bin Isa. Nasikia alikuwa na watoto watatu, mmoja wa mamangu mie, wawili wanawake. Yule mama alivyofariki yule binti Mohamed bin Isa, huo usia umesema hivi, umesema wakifa watoto wangu ndio utachukua wewe Fatuma Saidi mjukuu wake. Sasa
Yaani usia uliandikwa na marehemu mkweo akimrithisha mwanao.
Mwanangu yule Fatuma akasema wakifa watoto wake nyumba itarudi kwako wewe Fatuma. Sasa wamekufa watoto, amekufa mama mtu kabla ya watoto. Watoto sasa wamefanyaje?
Wamefariki wote.
Yani wamerisi.
Wamerisi.
Wamerisi. Baada ya kurisi, marehemu wangu mimi akafungua mirathi. Alipofungua mirathi hakujitokeza Fatuma. Wamefanya kikao cha kawaida, hakusema kama mimi nina usia. Kaweka tu ule usia. Baada za kesi tena ndo akasema mimi nina usia, utoe usia. Akautoa, tukenda usia haujafunguliwa kesi ya usia. Tukenda mpaka kwa nani yule? Kwa huyu
Wakati huo enzi za babake yuko hai.
babake ndio kishakufa hapo. Sasa ndio tunahangaika na usia, kishakufa mzee Saidi. Kishakufa tayari, babake tena hayupo, ndo kasema mimi nimepewa usia huu na baba yake. Siku ya kikao cha kusema leo 40 imekwisha, hakutoa usia. Kakaa nao tu mpaka katika pilika pilika zao za kesi ndo anatoa usia. Unasikia? Mpaka kwa Makonda si tumefika nao usia. Waliofungua mirathi watoto wakenda mahakamani. Wakakeza kesi. Sasa hivyo bibi huyu ndo akasema, huyu Fatuma Saidi ndo akasema mimi nina usia.
Bibi huyu nani? Ambaye mwanao wewe.
Mwanangu huyo, mwanangu mwenyewe Fatuma Saidi, nina usia katika watoto 17, watatu wamefariki, wabakia Fatuma ndo akasema mimi nimeachia usia. Sasa na bibi yake sasa.
Kaachiwa na nani?
Bitu.
Ambaye ndo mmiliki wa nyumba.
Mmiliki wa nyumba yule kamwachia usia. Lakini katika usia huu ukasema mpaka atakapokufa watoto wangu. Sasa watoto hawajafa, sio wamesharisi? Wamerisi. Sasa ndo wanaendeshana tena mahakamani, sijui vurugu moja kwa moja, hawaelewani, mahakamani si mara hivi, mara katika siku pangamizi, mara hivi mpaka hivi. Sasa
Wakati mambo yote hayo yakiwa yanaendelea, kesi mahakamani, kusema nyumba akarithishwa yeye, wewe ulikuwa ukiishi wapi?
Nikiishi bado nilikuwa naishi mle ndani kwa sababu bado tulikuwa tunaelewana. Mpaka ilivyokwisha kuja vurugu tena hivi na hivi, na anatukana, sijui anasema maneno.
Alikuwa anakutukana wewe au anatukana ndugu zake?
Ndugu zake akwambia maneno na mimi mwenyewe pamoja, kila neno akiniambia, lakini wakati mwingine nimesahau kwa kusema kweli, mtu mzima tena. Mimi mwenyewe nimewahi kupigwa na Maulidi.
Maulidi ndo nani?
Mjukuu. Kanipiga mimi Maulidi.
Kisa ilikuwa
Mgogoro wa nyumba. Huo wa nyumba. Akanipiga mimi Maulidi. Sasa
na wakati wewe unapigwa na mjukuu wako, mwanao alikuwa wapi?
yuko chumbani kajifungia. Huyo
Ulikuwa upigi kelele, yani ulii?
tukisema na watu walikuja, na watu wa baa pale walikuja pale, anawasikia lakini kakaa ndani. Ikawa pale mimi wakivyomaliza, ikawa sasa watu wanangu kaniambia mama twende hospitali, kanipasua hapa kwenye mdomo. Nikaenda hospitali kwa taarabu, nikarudi. Kurudi pale tukenda Polisi sasa. Tukaenda polisi, kwenda polisi, nikaelezea, ikaenda kesi mpaka tukamaliza. Tulivyomaliza bwana yule akapigwa fine Maulidi sasa. Mpaka pale sisi tunarudi nyumbani. Sasa tumekwenda mimi tena vurugu moja kwa moja, yule bibi mara kasema maneno, mara kasema hivi, ikawa mimi nije kukaa huku kwa mjukuu wangu. Na wanangu wengine nikawaacha mle mle ndani wanakaa. Lakini maneno bado tu anasema Fatuma, machafu machafu. Kila siku anasema sijui hivi, sijui nini, sijui nini. Imekuwa kodi anapokea. Hakuna anayempa pesa hata kitu nani ampi. Mimi mwenyewe naumwa naenda hospitali madawa sina, wanangu wachange waninunulie dawa. Ninakwenda na gari, hawezi kuuliza mama unakwenda na nini unaumwa, haniulizi. Mpaka imefikia hivi. Basi kwa nimekaa kama mimi nikatoka nikaja kwa mjukuu wangu. Sasa usia huu ndio tumefika nao mpaka wapi kwa si wapi? Kamata.
Masuala ya usia anasema mimi shangazi, masuala mengine ya usia na mengine yote ataelezea mtu mwingine.
Ehe. Basi ikawa mimi nikatoka nikaja huku. Sasa katika kutoka mwanangu yule haniulizi mamangu yuko wapi, au mamangu kasafiri, au mamangu mpelekee chakula, au mamangu anakula, anatumia pesa, anapokea mamilioni yake ya pesa pale anatumia mwenyewe. Mimi aliko niliko hanijui mwanangu yule. Kama hivi tukaenda mahakamani haniulizi, haizidi anasema maneno tu ya ovyo, mimi simuulizi, ninyamaza kimya.
Mara mwisho kuonana na mwanao Fatuma bin Said ilikuwa lini, wapi, na neno lake la mwisho alilozungumza juu yako ni lipi?
Naona mwaka jana
Wapi?
polisi
Neno gani alizungumza ambalo unakumbuka?
tulivyokutana polisi Magomeni hakuzungumza na mimi. Yaani tunapigana vikumbo tu kwa kusema kweli. Ndio mwisho hapo. Sijamuona tena mpaka hivi. Hata nikimuona simjui.
Na ikitokea sasa hivi anakutazama wewe, unataka kumwambia nini mwanao? Ujumbe wako kwake.
Ujumbe wangu. Sasa hivi mimi nataka kumwambia ujumbe wangu, nataka haki yangu, nyumba yangu anipe, au tushirikiane iwe pamoja na mimi au na jamaa zake wote. Mimi ninavyosema, Rais Magufuli, naomba unisaidie ili neno nipate haki yangu.
Au tazama.
Na ninasema usia huu unavyoona mimi usia feki, na yeye anasema usia feki, na nataka na jamaa zake wapate haki yao, watoto wangu mimi tupate haki yetu kwa wote. Sasa ndo nyumba nao yeye anapokea kodi, mimi sijui ninakokaa wala ninakolala wala ninakokula. Na kuombeni viongozi mnisaidie, mimi mjani sina sehemu ya kwenda kukaa. Na neni dhulumu mwanangu, hanijui niliko wapi, kanitupa. Afadhali hata takataka ukizitupa unakwenda kuziangalia, lakini mimi mwanangu aniangalie, hanijui, naumwa na madawa, lakini hajui na dawa nazipata wapi au hospitali anipeleka nani. Imekuwa mimi nipo na mwanangu mwenyewe wa kumzaa wa kumfia uchungu, na nikitaka kufa basi naomba viongozi, majina mengine sijajua, mnisaidie kwa tatizo hili.
Sisi unaona maana kuna mihuri ya mahakama miwili hapo chini. Kuna madole gumba. Tunachoweza kusema sisi na ndugu zangu, kuanzia huyu bibi Fatuma Mohamed bin Isa mpaka hawa wanao walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Na tulikuwa tunawaona sisi bado tuko wadogo, huyu bibi kila siku ya Mungu alikuwa ananunua magazeti mawili, la Uhuru na Daily News. Kila siku ya Mungu pale nyumbani, na alikuwepo magazeti hayo. Tuachane na hii kitu ya bibi. Basi mahakamani tukasema ukaonekana usia huu batili. Baada ya mzunguko wa mazungumzo pale mahakamani, matokeo yake Fatuma Saidi aliniuliza mimi, wewe wakati mama yako mzazi amefariki, kwa nini usije kudai haki ya mama yako mzazi? Mimi nilimjibu pale mahakamani kwamba singeweza kuja kudai haki ya mama yangu kwa sababu alikuwepo mjomba wangu, mjomba wangu ndo wa mwisho kufariki ujue. Nikamwambia mimi singeweza kuja kudai haki ya mama yangu, alikuwepo mjomba wangu. Wajibu wake mjomba anite mimi anieleze haki ya mama yangu katika nyumba ile pale. Sasa kama hakufanywa ya wao yalam au amefanya ya wao yalam. Matokeo yake Fatuma Saidi ananiambia, je, unajua mjomba wako alifungua mirathi? Kitendo ambacho mimi na wengine hatukujua wala hatujui. Tukasema mimi sijui. Mheshimiwa Hakimu mamake akasemaje? Je, ule unalozungumza una uhakika nalo?
Ndiyo, ninalo uhakika nalo. Toa karatasi za Saidi Abdalla kufungua mirathi. Akatoa karatasi za Saidi Abdalla kufungua mirathi ambao ni hizi hapa. Na karatasi hizi kuna mwisho kabisa kuna hukumu ambayo inamuelekeza Saidi Abdalla atoke jina la mama yake Fatuma Saidi, Fatuma Mohamed bin Isa, aingize majina ya ndugu zake ambao yeye mwenyewe Saidi Abdalla, Hikma Abdalla na Mvita Abdalla. Umeiona hii? Basi kutoka hapo mheshimiwa hakimu mama make, kwa kuwa wewe umeshachaguliwa msimamizi wa mirathi, kapige fotokopi hizi karatasi. Mimi nikajiongeza miaka hiyo 2001 nikajiongeza, nikapiga fotokopi za mahakama, nikapiga fotokopi ambazo tukawa nazo sisi pamoja na usia huu. Hizi karatasi hizi za usia na hii karatasi ya Saidi Abdalla kufungua mirathi sikuwa nayo mimi wala hakuwa nayo ndugu yangu yoyote, alikuwa nayo yeye mwenyewe Fatuma Saidi Abdalla ambaye katoa usia huu mahakamani na katoa karatasi hizi mahakamani. Na mahakama ya mwanzo mwisho wa siku ikasema nyumba ya wote wajukuu 17. Wakati huo wengine walikuwa bado hawajafariki, walikuwepo. Wakati huo shangazi yangu huyu, mimi namuita shangazi yangu, na shangazi yangu mwingine Biatiri walikuwepo. Huyo Biatiri amekufa katikati, kuna mtoto wake mmoja Shemsia kafa katikati, kuna kakaangu binamu mwingine Emedi kafa katikati, kuna dadangu mwingine Amina kafa katikati, bwana ndugu yangu mwingine binamu wangu mwingine Ali kafa katikati. Wakati kesi sasa zishafunguliwa na tuna zinarani. Unaona mwana? Kutoka hapo kesi hii yule bibi pamoja na mumewe, mtu mmoja ndo aliyekuwa naye operate kesi hii. Mumewe anaitwa Mohamed Bakari Ndosi, yuko makaburini mwenye mkuu huko na asikii huko aliko. Ashafariki mumewe, ndo alioperate na nadhani ndo alitengeneza usia huu. Nyumba inayolalamikiwa ni hii hapa, iko Magomeni, mtaa Idirisa, namba 34. Tuko wajukuu 17, wajukuu 4 wamefariki, tumebakia wajukuu 13. Mjomba wangu alikuwa na wake wawili, mke mmoja amefariki, amebakia mke mmoja. Huyo mke mmoja aliyebakia ana watoto 10, huyo aliyefariki ana watoto 5. Na mamangu mimi tulizaliwa wawili, kwa hiyo tulikuwa jumla wajukuu 17. Na huyo anayosema yeye mwenye nyumba hii ndio yeye aliyeitisha kikao cha kufungua mirathi, na ndio yeye ametoa tena usia ambao anao yeye mwenyewe mkononi mwake huo usia, na ndio hii anatupa sisi nao shida. Wanayo wanajifanya wao usalama wa taifa, wanao wewe kila kitu wanajua wao, wana namba za mapolisi, wana namba mpaka mheshimiwa rais anayo. Tunaomba usia huu uangaliwe kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kidini. Hii haki, usia una mihuri miwili, mwenye aliyepewa usia naye akatia saini yake.
Baada ya kusikiliza upande wa walalamikaji, Global TV tukafanya juhudi za kumpata mlalamikiwa azungumze kuhusiana na hili, lakini hatukuweza kumpata kwa sababu alikataa kabisa uandishi wa habari. Kwa kutumia nyenzo zetu za uandishi wa habari tukampata hapa na akalizungumzia hili.
Sasa sijui tunaweza tukazungumza japo kidogo, nikusikie na wewe.
Sitaki mazungumzo yote. Mimi sasa hivi nilikuwa nimetoka mahakama ya wilaya. Sitaki mazungumzo ya mtu yoyote sasa hivi. Mimi ninavyoweza tendeni, mimi sitaki mazungumzo ya mtu yoyote.
Pole mama.
Sitaki, nimetoka kwa hakimu wa wilaya sasa hivi. Sitaki mazungumzo ya mtu wako kunifanyia fujo, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kwa hiyo mimi sitaki mazungumzo ya mtu yoyote.
Sawa mama.
Mimi nadili na mahakama itakinisaidia mimi tangu mwanzo na nisaidia huu mwaka 20. Mimi sitaki chochote ninachokwambia, waambie sitaki chochote. Masuala yote mimi yako mahakamani, kuanzia mahakama kuu mpaka mahakama ya wilaya.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens.
Tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.